Taifa la watu wenye afya njema ni taifa la watu wenye furaha. Taifa lenye watu wenye uhakika wa matibabu ni taifa la watu wenye maendeleo ya kweli. Natamani taifa langu la Tanzania matibabu yawe bure. Nimeona nitangulie kwa mwongozo huu kutokana na haya ambayo nitaenda kuyasema hapo mbele. Tafadhali fuatana nami katika tafakuri ifuatayo. Ieleweke kwamba hizi ni nyakati za kampeni za uende na amani ya Bwana. Yaani uwe na amani, utaenda nayo, usiwe nayo, lakini uende. Uende na amani ya nani? Uende na amani ya Bwana. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba ni kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambazo hazina two-way traffic, hazina mawasiliano ya wanaozungumza na wanaosikiliza. Kwa upande mmoja unazungumza na upande mwingine unasikiliza tu, kisha mkutano unafungwa. Uende na amani ya Bwana. Sasa nini nataka tuzungumze kwa pamoja? Nataka tuzungumze kwamba endapo mimi ningepewa nafasi ya kuandika ama kuwemo kwenye jopo la kuandika ilani ya chama cha siasa ambao wanaenda kutekeleza kama ambavyo imezoeleka, ama mtu yeyote, kiongozi yeyote angenipa nafasi ya kumshauri mambo gani akaseme kwa wananchi katika nafasi ya rais ili kutatua changamoto zilizoko mtaani, basi ningejikita angalau kwa mambo saba hivi. Jambo la kwanza ningezungumza, kwa sababu kama nilivyotangulia kwamba kwa sababu ni kampeni za uende na amani ya Bwana, yani za kuzungumza tu, yani unapokea watu ama unazungumza hapo unatawanyika. Basi ningezungumza jambo la kwanza kwamba nitalindaje rasilimali za Tanzania, kwa sababu sheria zetu zipo wazi kabisa za ulinzi wa rasilimali za nchi yetu ya Tanzania. Basi ningewaeleza wananchi kuhusiana na sheria hiyo inasemaje na nani anatakiwa kulinda na kwa maslahi yepi mapana, na kama itatokea kesi ya jambo lolote lile kuhusiana na masuala haya ya rasilimali zetu za taifa, nini kitafanyika kama taifa na kama kiongozi wao nini nitafanya, na nitaruhusu pia maoni huru ya kuzungumza namna gani rasilimali zetu zinavyoibwa na rasilimali hizi tunazidhibitije ili zisiibwe, zilete manufaa makubwa na ya wazi katika nchi yetu. Jambo la pili ambalo ningezungumza ni swala la rushwa. Ningeeleza wazi dhamira yangu ya dhati ya kukemea rushwa na mimi pia kutokuwa mpokea rushwa, kwa sababu zipo baadhi ya nchi viongozi wengi wanajiwekea kinga kwa sababu ya mambo fulani hivi ambayo hawataki kuhojiwa kwayo endapo yatatokea. Hivyo ningeeleza katika jambo hili la pili kwamba nitasimamia kidete suala la rushwa katika nchi yetu, katika jamii yetu, na matokeo yake yatakuwa ya kuonekana, sio ya kuunda tume. Na kama tume itaundwa, basi lazima wananchi ambao ndio nchi yao watajua matokeo yake ni nini na namna gani tutakavyowawajibisha wala rushwa. Na hili nitalitamka hadharani. Kwa hiyo nitamwambia yule aliyeniambia kwamba ni mshauri, nitaambia aseme hivyo kwamba swala la rushwa, kutoa ama kupokea rushwa, itakuwa mwiko kweli kweli kwa vitendo, na kwa yeyote mtumishi wa umma ama mtumishi wa namna yoyote ile lazima aogope kupokea ama kutoa rushwa ili kupata ama kutoa huduma fulani ya jamii. Jambo la tatu ambalo ningemshauri ni kwamba nitapambanaje na watu wanaoonea wananchi, nitawapaje thamani wananchi? Ningeueleza umma kwamba sasa jogoo limewika kweli kweli, Mtu yeyote kwa namna yeyote, kwa cheo chochote, yeyote atakayemwonea mwananchi raia asiye na hatia, matokeo yake wao wenyewe wangekuwa wanayaona, matokeo yake wangekuwa yanayaona. Na vile vile wakati huo huo ningeruhusu pia kupokea maoni ya wananchi, nani anayewaonea katika maeneo yao, ili hatua stahiki zianze kuchukuliwa kwa namna ya kuchunguza na kuchukua hatua kwa haraka. Sio uchunguzi unaendelea. Unaendelea sehemu gani wakati watu wanajua bwana? Na upo msemo kwamba ukiona kesi ya tajiri inachelewa kwa mfalme, ujue haki ya maskini haipo tena. Na ningewaambia jambo hili wananchi wote hadharani kwamba mkiona tajiri kesi yake inacheleweshwa kwangu bila kuwapa mrejesho, mjue nishawapoka haki na mimi tayari nimeingia kwenye mtego. Jambo la nne, ningewaambia wananchi kwamba, ama ningemwambia huyo mtu ambaye ameniambia kwamba nimsaidie kwamba tunaendaje kwenye kampeni, tunaenda kuwaambia nini wananchi? Ningewaambia kwamba tuwaambie kwamba utasaidiaje wananchi kuwa na mazingira mazuri ya kujitegemea kimaendeleo. Lazima kama kiongozi tamueleza hivyo, au akinipa nafasi ya kusema katika jukwaa lake kwamba lazima kama kiongozi tujenge mazingira mazuri ya wananchi kujitegemea, tuweke mazingira mazuri wananchi kujipatia kipato, ili waweze kujenga hata vyoo vya shule, ili waweze kujenga hata vyumba vya madarasa bila kutegemea sana pesa kutoka serikali kuu, ili litukuzwe jina la mgombea. Jambo hili ningewahakikishia na ningewapa na mifano kwamba nini kinaweza kifanyike. Jambo la tano, ajira kwa vijana hasa wasio na taaluma. Ningewaeleza watazamaji na wasikilizaji na wanaohudhuria mikutano yetu kwamba lazima tutajenga mazingira mazuri kwa vijana wa Kitanzania ambao hawana taaluma. Ikumbukwe kuna vijana wanamaliza maelfu kwa maelfu, mamia kwa mamia, wanahitimu darasa la saba. Kuna maelfu na mamia ya wananchi hasa vijana wanahitimu kidato cha nne. Kuna wengine wanahitimu kidato cha sita, hawana taaluma yoyote. Wanaenda wapi? Je, tutawekeza kwenye kubeti tu? La hasha. Ningewaeleza wananchi kwamba vijana wote hata darasa la saba, basi tutajenga mazingira ya kujenga viwanda ambavyo vitawezesha vijana hawa kwenda kupata ajira ama vibarua katika viwanda hivyo katika maeneo yao na katika ukanda wao kwa ajili ya kujipatia kipato na kuiletea maendeleo nchi yetu. Jambo la sita, ajira kwa wenye taaluma ambao wametoka katika vyuo mbalimbali. Katika jambo hili tutawaeleza wananchi kwamba inapaswa sasa, kwa sababu hatuwezi kuwaajiri watu wote, hivyo tutatengeneza mazingira. Kuna ajira rasmi na ajira ambazo sio rasmi. Hawa waliotoka vyuoni na wale ambao wamehitimu darasa la saba, form 4, form 6, basi tutaweka mitazamo ambayo kwa atakayetaka, kwa sababu tunazo rasilimali zetu katika nchi yetu. Tunayo madini, tuna dhahabu na madini mengine, lakini pia tunayo mito pamoja na maziwa ambako kuna uvuvi. Hivyo kwenye madini tutawapeleka vijana ambao wanahitaji kwenda kwenye madini. Kwenye uvuvi tutawapeleka vijana kwenda kujifunza uvuvi kwa vitendo, sio kwa maneno. Ama ziwa liko Kyela Mbeya, alafu unamchukua mtu kumpeleka Dodoma eti akajifunze kuvua, akajifunze kulima. Hivi kilimo kiko Dodoma eh?
Hivyo tutakazia jambo hili kwa namna moja ama nyingine ili kueleza umma wawe na matarajio chanya yanayoshikika katika eneo lao, katika nchi yao. Jambo la saba, tutazungumzia masuala ya kilimo. Tutawahakikishia wakulima wote, kwa sababu kilimo hakifundishwi darasani tu. Watu wapo wanalima hata darasani hawajawahi kwenda. Wakulima wote mazao yao hayatapelekwa kwenye stakabadhi ghalani. Mazao yao watajitafutia masoko wenyewe, na wale wanaohitaji kupeleka stakabadhi ghalani haitakuwa shuruti, bali itakuwa hiari ya mkulima mwenyewe, kwa sababu wanalima wenyewe. Kama mbolea za ruzuku wananunua wenyewe. Sasa kwa nini tumlazimishe mtu kwenda kwenye stakabadhi ghalani? Ninawauliza watazamaji, kwa nini tumshurutishe mtu kwenda kwenye stakabadhi ghalani kwenye mazao aliyolima mwenyewe na soko analijua liko wapi? Na tujiulize, je, matajiri wengi ama wakulima wakubwa wanapeleka mazao yao kwenye stakabadhi ghalani ama wanapeleka kwenye masoko ambayo wanayajua? Kama wanapeleka kwenye moja kwa moja kwenye masoko wanayoyajua, kwa nini wakulima wa kawaida tunawalazimisha kupeleka masoko kwenye mazao yao kwenye masoko ya ghala? Yawezekana hili likawauma wengine sana, hasa wale wenye matumizi mabaya ya hasira. Lakini nadhani kwamba maeneo haya saba kwa wale ambao wanagombea nafasi ya urais wangenipa nafasi ya kuwashauri ama kusimama kwenye majukwaa yao, ningewasemea hivyo. Mtazamaji, wewe unadhani jambo gani lingine ambalo lilipaswa kuzungumzwa kwenye majukwaa ya siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na huko tuendako? Karibu.